Bwana, hii ndio sehemu na ndugu yetu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tungependa kumchangia kwa mimi ninavyoona na ninavyodhani, cha kwanza tungependa kumchangia kitanda, au sio?
Okay, sawa bwana. Leo stori ya kuhuzunisha ambayo imetokea katika jiji la Mwanza ambapo kuna msanii ambaye anafahamika kwa jina la Paten, lakini pia kuna shabiki yake kindakindaki ambaye anafahamika kwa jina la Enock. Bwana Enock ni mlemavu kama unavyoona, lakini pia Enock ni mshabiki mkubwa sana wa Dogo Paten. Tunakumbuka kwamba Paten alipokuja jijini Mwanza kwa ajili ya kupiga show katika eneo la Tunza Beach, eneo maarufu kabisa kwa ajili ya starehe, alikuja Dogo Paten kupiga show. Sasa katika mapokezi ya Dogo Paten ikamuonyesha kwamba ikaonekana katika ule umati na kuna huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Enoki. Sasa ni story ambayo imetembea sana katika jiji la Mwanza. Bwana Enoki baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na Paten, Paten alipomuona akapata nafasi, basi Enoki ya kuzungumza naye. Enoki akaeleza kwamba mimi ni shabiki yako mkubwa sana na mimi nimekuja ili niweze nikakupokea, ingawa pesa ya kuingia kwenye hiyo show ambayo utakwenda kuipiga sina. Bana, baada ya kuongea maneno hayo Enoki, Pateni alitoka na machozi mengi sana. Basi Pateni ikabidi sasa atumie moyo ambao amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kitu ambacho amekifanya Pateni ni kitu kikubwa sana ambacho hata mashabiki wengine wamekwenda kumpenda, lakini pia hata mastaa wengine wamekwenda kumpongeza, maarufu mbalimbali, watu maarufu wamekwenda kumpongeza Dogo Paten baada ya kuwa na moyo kama huu ambao amekwenda kuonyesha. Sasa kabla sijakukumbusha au kabla sijaendelea pia kuendelea na story hii, nikukumbusha kitu kimoja tu. Usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa hapo chini subscribe. Maana ya kugusa neno hilo inatakiwa tuwe na mashabiki wengi sana. Sasa wewe ambaye umepata nafasi ya kuweza kuitazama video hii, tunaomba uwe shabiki yetu mkubwa sana wa Swahili Top. Bana, anaendelea na story ambayo imegusa watu wengi sana. Sasa baada ya Paten kuweza kuonana na huyu jamaa, ikabidi sasa aweze kuenda nyumbani anakokaa huyu Enoki. Bana, nyumbani kwa Enoki kunasikitisha. Bana, Enoki ni mtu ambaye ametembea sana TikTok, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana, ila kazi ambazo anazifanya Enoki, anafanya kazi ya kuingia live katika mtandao wa TikTok na anaweza kuuza manguo mbalimbali, yani t-shirt mbalimbali, anajumua nguo za mtumba, lakini anakwenda kuuza mbalimbali. Kwa hiyo anafanya delivery pamoja na rafiki yake ambaye anamsapoti. Enoki akabidi aeleze akasema kwamba mimi sina hata nyumba hapa penye nakaa, nakaa tu kwa rafiki yangu. Kwa hiyo tunafanya kazi ya usiku ikifika tunauza nguo angalau tupate chochote cha kwenda mkono uende kinywani. Sasa kitu hicho kilimuumiza sana Paten kwa sababu hata mazingira yale ambayo anayakaa Enoki pamoja na rafiki yake sio mazuri kwa mtu ambaye yupo kama Enoki, yani mtu mlemavu kama Enoki. Inatakiwa akae mazingira mazuri, mazingira safi ambayo mazingira ni rafiki hata kwa yeye, yani mazingira ambayo hatampa shida. Pateni bana ameanzisha harambee kubwa sana ya kuweza kumchangia ili mradi tu waweze kukarabati basi hiyo nyumba ambayo wanaweza kukaa, wanunue hata kitanda, wanunue vifaa ambavyo vitamsaidia Enoki pamoja na rafiki yake katika masuala mazima ya uchumi. Sasa namba ambayo unaweza ukachangia nitakuwekea hapo chini namba special kwa ajili ya Enoki, lakini jina litakuja la Enoki, ogopa matapeli bwana, itakuja jina la Enoki Chacha. Basi ukiweza kutoa mchango wako utakuwa umeambatana na sisi wote ambao tumekwenda kuguswa na histori, lakini pia tumekwenda kuchangia kutokana na sheria mbalimbali za kimtandao. Namba itaweka hapo chini kwa alama ya nukta nukta. Kwa hiyo hiyo ndo alama yake bwana, unaweza ukachangia mchango wowote ule, chochote ulichonacho. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kitu ambacho kinapasa ukifanye, lakini pia kinatupasa tufanye, kwa sababu sote ni binadamu na duniani tunapita. You know, my name is OTKI, OTK Classic Presenter, the baddest man, killer, most talented genius. Bye bye. Hadi wakati mwingine. Bye.
Ndani kuweka feni nini vitu kama hivyo yeah. Na hapa ndipo sehemu anapolala ndugu yetu, au sio? Yeah, tupeleke sebuleni. Wenye moyo safi walikuwa wanajaribu kumchangia na miamala ni mingi sana, asanteni sana. Muamala wa mwisho ana shilingi 3,567,000. Kwa hiyo bado Sapoti iendelee ili kumsapoti ndugu yetu. Kama unavyoona mazingira anayoishi